Sasa NHIF kama bima ya kugharamia afya Kenya tangu mwaka wa 1965 imehudumia Wakenya vizuri. But as they say in English, a good idea should give forth to a better idea. Mpango wa serikali kugawanisha NHIF kwa vitengo tatu kusimamia aina tofauti za afya, challenges to deal with health in Kenya. I think ni mpango mzuri kwa wakati ule unafaa, kwa sababu katika huu mpango kuna ile tunaita primary health care, which shall be funded by the government county, alafu hiyo ingine tunaita national.
Jared, Jared, chukua Beldin tupitishe. Eh? Chukua Beldin.
Naam, bila shaka huyo ni mwenzangu Beldin Waliaula ambaye yupo katika kaunti ya Kericho. Lakini kabla ya kuingia katika mazungumzo, nataka nikupeleke kwa mwenzangu Beki ambaye yupo katika studio ya pili pale. Swali letu la leo ni nini, Beki?
Basi Yeri, kuna maswali ambayo tunauliza watazamaji. Je, ugonjwa wa saratani umekuathiri vipi wewe binafsi au watu wa karibu? Tunauliza ugonjwa wa saratani umekuathiri vipi wewe binafsi au watu wa karibu? Na pia tunauliza ni vipi gharama ya tiba ya saratani inaweza kudhibitiwa? Ni vipi gharama ya tiba ya saratani inaweza kudhibitiwa? Nambari ni 22155. Nambari hii haina malipo, ni nambari ya jumbe fupi. Na pia kwenye mtandao wa Twitter wa X kunradhi, @SuleimanYeri, @RebeccaMiruri1, @KTNNewsKE, ukitumia alama ya reli KIOO cha HOJA. Tutakuwa tukisoma jumbe zako hapo baadaye. Pia kwenye mtandao wa Facebook tutumie majibu yako. Je, ugonjwa wa saratani umekuathiri vipi wewe binafsi au watu wa karibu, na ni vipi gharama ya tiba ya saratani inaweza kudhibitiwa? Yeri.
Tukirudi hapa studioni, wageni wangu Rose na Emily wako ange kabisa kuzungumzia masuala haya ambayo yanafungamana na saratani. Lakini kwanza, kabla ya kuzamia yote, Rose ni mmoja wa wale ambao ni waathiriwa, lakini sasa hivi amepona saratani. Labda kisa chako kilikuwa vipi? Hali hadi kufikia sasa ikoje?
Mi nilipatikana na kansa in the year 2015 penye nilikuwa ninafanya kazi. Kila mwaka tulikuwa tunafanyiwa vipimo. Sasa huo mwaka wa 2015 vipimo vyangu vikarudi majibu kama sio sawa. Nikashauriwa niende hospitali. Venye nienda hospitali nikafanyiwa biopsy, nikapatikana niko na kansa ya nyumba ya uzazi stage 1B. Nikaanza matibabu na matibabu haikuwa rahisi wakati huo kwa sababu NHIF ilikuwa inasimamia, lakini ninamshukuru Mungu kwa yote. Penye nimefika ni mkono wa Mungu, pia na elimu pia tunaelimishana sana sana na survivor wa kansa. Tuko na support group, tunatembea pamoja, tunaongea, so inakuwa ni rahisi kama umepatikana na kansa na kuna mtu mwenye anaweza kusimama na wewe akupatie nguvu. Lakini pia wakati huo nilikuwa naendelea na matibabu. Mwaka wa 2016 mume wangu pia akawa yuko na shida katika kifua. Nikamshauri aende katika vipimo zaidi na akapatikana yuko na lung cancer na ikawa imeshafika stage 4. Na tulitembea kwa muda mrefu ndio aweze hata kupata kujulikana, ndio kansa ijulikane kwamba yuko na kansa ya lungs na imefika stage 4. Na bahati mbaya nikampoteza mwaka wa 2017.
Pole sana.
Na safari haikuwa rahisi kwa sababu watu wengi hawakuwa wanajua kuhusu kansa. Hata tuliambiwa kama tumelaaniwa, kitu kama hicho. Stigma ilikuwa hali ya juu. Hata nikakuwa depressed, nikatamani hata kufanya vitu vingi. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu huo wakati Mungu aliniunganisha na cancer survivor, tukatembea pamoja na nikaendelea na matibabu yangu mpaka nikamaliza. Na sasa niko hapa nina encourage watu ambao maybe wamepatikana na kansa, kwa sababu hapa nje watu wengi wakipatikana na kansa wana give up. Hiyo tu message ya kusikia uko na kansa, mtu anaona ah, mimi sitapona. Pia watu pia bado hawana ile elimu ya kusema, ya kujua kwamba kansa inaweza ikatibiwa. Na sana sana tunajaribu kuongea na watu kwa hizo support group zetu, tuna create awareness. Tunaongea na watu at least uende kwa kipimo hata kama ni mara moja kwa mwaka. Kama venye nimewaambia, mimi yangu ilipatikana stage 1 na nikatibiwa. Sisemi kwamba mwenye amepatikana na stage 4 atatibiwa, lakini unapata labda hiyo matibabu inachukua muda na inakuwa ya gharama ya juu sana. Sasa chenye ningeweza kusema,
Ukizungumzia gharama, labda ilikugharimu hela ngapi labda wakati huo, ilikulazimu ufanye nini labda ndio upate matibabu?
Wakati huo ilinigharimu hela nyingi na hata ilinibidi niuze vitu zangu zenye nilikuwa nimeinvest. Venye nimekuambia, kwanza ilikuwa ni mimi, alafu ni mume wangu.
Mzee, no.
Naweza kusema kwa wakati huo mi hela yenye nilitumia ilikuwa ni 3.8 milioni kwa sababu nilitibiwa kwa private hospital, na wakati huo pia Kenyatta kulikuwa na watu wengi, hospitali za government zilikuwa overwhelmed. Tunashukuru Mungu kwa sasa government inajaribu na Minister of Health inajaribu, lakini haijafikia kiwango chenye kuna mwananchi wa chini pale. Ukumbuke, ujue kansa si ya watu matajiri. Wakati tukikua tulikuwa tunajua ni ya watu matajiri, lakini kwa sasa inashika mtu yoyote, na tunatembea kule chini mashinani, unapata kuna mtu hawezi kulipa hata UNHIF. Unapata kuna mtu alipatikana na kansa, familia yake ikamwachilia. So tunashukuru, lakini tunaomba pia serikali itie mkazo, kwa sababu kuna watu wengi tunapoteza watu wengi kwa sababu hawezi kujisimamia. Matibabu ya kansa bado iko expensive hata kama wamejaribu.
Naam.
Yeah.
Emily, kisa cha Rose kina kukumbusha nini? Kinakupa kufahamu nini hasa katika jamii, hususan kutokana na ugonjwa huu wa saratani?
Ya kwamba tunahitaji kufundisha watu dalili za mapema ugonjwa wa saratani na pia vitu vinavyochangia ongezeko la magonjwa mpya ya saratani, na pia kama vile uliposema hapo awali, Madam Rebecca aliposema, tunasema over 55,000 watu wanapatikana na ugonjwa wa saratani, na katikati yao almost karibu zaidi ya nusu yao wengi wanapoteza maisha yao.
Nusu yake.
Na kulingana na zile taarifa tuko nazo, tunasema watu kwa hizo kasa 55,000 per year kwa mwaka, 30%, tukisema 30% ya hizo ni kama kusema almost 40, hizo 40,000 elfu 40 zingezuilika. Tena katika hizo vifo zenye zinapatikana pia zaidi ya nusu yake zingezuilika. Swali ni tunastahili kufanya nini ili tuweze kuzuia? Ndio tunasema tuelimishe watu wajue dalili za mapema, na pia tukue na nafsi hospitali za kama ni za kibinafsi, za madini zinaita faith based ama cancer screening and treatment centers zenye mwananchi wa kawaida anaweza kufikia, na si kufikia tu kutembelea kituo ambiwa kuna saratani, bali pia anaweza kupokea matibabu bila kuuliza fedha za kulipia matibabu itatoka wapi.
Za kibinafsi ama za umma.
Kwa sababu unajua ugonjwa wa saratani umepuuziliwa sana kwa sababu si infectious disease. Ukiona vile magonjwa
Lakini ukisema umepuuziliwa una maana gani Emily?
namaanisha kuhamasisha watu haijawekwa hapo mstari mbele. Tena kwa matibabu na mali pia kwa vipimo pia hiyo haijatiliwa manani, na ndio maana unasikia watu wengi wanapatikana wakati kansa imekolea kwa mwili stage 4, stage 3. Na wakati ikipatikana watu wengi wanafanya kitu tunaitanga withdraw, wanarudi nyuma kwa sababu tayari wanajua kama vile Rose amesema 3.8 million plus ni watu wangapi Kenya wataweza kupata hiyo pesa hiyo ya kwenda kwa hiyo matibabu.
Naam.
Kama tukiangalia vile tunasema NHIF, NHIF inalipa nini? Mara mingi inalipia tu kitanda cha mgonjwa. Wenye wanalipiwa pengine gharama kubwa na NHIF ni wale wenye wameajiriwa na serikali, yani tunaita civil servants.
Naam, pia katika NHIF unaona kwamba hauwezi enda labda kufanyiwa chemotherapy mara kadhaa. Kwa hivyo kwa mwaka labda unahitajika kwenda 3, 4 au 6. Zikizidi hapo naambiwa ni gharama ambayo unaweza utajisimamia wewe mwenyewe. Lakini hii gharama ya matibabu hadi kufikia sasa, nimesikia Rose amesema angalau milioni 3.8 alizitumia katika matibabu.
Ndio
Tufanye nini? Tubadilishe wapi?
kwanza tunasema kansa, serikali kwanza declare cancer a national disaster, kwa sababu ugonjwa wenye unachukua human resource, watu wenye tunahitaji nation, developing nation, watu wenye wanasoma, watu wenye wako elimu, watu wenye wanaweza kuja na mawaidha vile tunaweza kuendelesha nchi yetu mbele. Wengi wanachukuliwa prematurely kabla ya wakati wao na ugonjwa wa saratani. Wengine pia unapata inadhuru pia familia, ikidhuru mzazi, kama vile Rose amesema mzee wake alichukuliwa na saratani, unapata hiyo familia tena watoto wanakuwa bila kuwa na baba. Rose mwenyewe anakuwa bila mtu mwenye anaweza kumpatia support ili waweze kulea hao watoto, mwenye pengine mtoto wao mmoja kama angepata the necessary support, angekuwa na wazazi wote, angeweza kufanya nini? Kuwa daktari mwenye ataweza kuleta matibabu zaidi ama ujasiri zaidi kwa matibabu ama kugundua kwa kansa, ugonjwa wa saratani mapema, ama jinsi ya kuzuia ugonjwa wa saratani.
Rose, milioni 3.8 ulizitumia kwa ajili ya matibabu yako na pia ya mume wako, ili kurudisha nyuma kiwango gani?
Ilinirudisha nyuma sana, ilinirudisha nyuma sana kwa sababu nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa na vitu zangu, nilikuwa nimejiwekezea, ilinibidi niuze. Na pia ilinirudisha nyuma kwa sababu wakati nilipatikana na kansa nilipoteza marafiki, hata ndugu, sio wote, lakini wengi wao unawapoteza. Hata unaingia kwa msongo wa mawazo kulingana na vitu pia watu wanaongea. So hii ugonjwa wa kansa si kitu unaweza ukataka hata mtu mwenye unajua impate, kwa sababu for now ninamshukuru Mungu niko mzima, amenipa uzima na nimepata kuelimika sana kuhusu kansa. Wakati ule wa nyuma haikuwa rahisi, hata kwa sasa sitasema ni rahisi, kwa sababu kwa mtu mwenye hajui akipata habari kwamba yuko na kansa, hiyo tu inatosha kummaliza, hata kama amepatikana nayo stage 1 au stage 2, hiyo news ya kansa tu imetosha kummaliza. And that is why tunajaribu ku create awareness, tuongee na watu na tuwaambie kuna maisha baada ya kansa, kuna maisha, unaweza ukatibiwa na upone. Sasa tu ni tujiulize tutafanya nini ndio tusaidie watu ambao wameathirika na kansa, kwa sababu venye tu nimesema, mi nilitumia pesa nyingi hapo nyuma, unaona, na saa hii government imeingililia, NHIF inachukua kiwango fulani, lakini tungependa kama ingewekwa kama national disaster ingetusaidia. Unaona, nilikuwa nimesema kitambo tulikuwa tunajua kansa ni ya watu matajiri, kwa sababu hao watu matajiri walikuwa wakifa wanajulikana, lakini wale watu maskini wakifa hawajulikani. Sasa kitu yenye ninaweza kuambia watu wanaathirika na kansa sana sana mashinani, watu wanaathirika na kansa.
Swala la kwenda hospitali na upate kwamba ugonjwa wa kansa labda ama saratani haujajulikana, leo unapewa dawa, unaambiwa wewe enda umeze dawa za tumbo, labda umeenda unalalamikia. Misdiagnosis ni moja ya masuala ambayo yanajitokeza pakubwa. Kwako lilijitokeza hili
Yes, mi upande wangu halikujitokeza, lakini kwa mume wangu amekuwa na shida ya kifua for almost 2 years. Akienda hospitali anaambiwa ni pneumonia ama TB.
ama TB? Yeah.
Anapewa madawa, anameza, uchungu unapoa. Sasa dakika ya mwisho venye tulienda akafanyiwa CT scan, ndio ikaonyesha yuko na tumor kwenye lungs zake. Venye alifanyiwa biopsy ikaonekana iko stage 4.
Sasa unaona hiyo hatua ingechukuliwa ile wakati alikuwa anaenda hospitali, akirudi wamwambie hapana, tunaona hii maybe si jambo la kawaida, nenda upimwe. Unaona, labda tungeweza kusave maisha yake.
Swala lilo hilo kwamba wengi ukifika hospitali wanaambiwa wewe una vidonda vya tumbo ama wewe una, yani ugonjwa ule wa saratani hauonekani kwa haraka. Huwa ni hauonekani kwa haraka ama kuna kosa umakini fulani?
Hiyo tunaita misdiagnosis, kutibiwa kwa kitu chenye si hicho kinastahili kutibiwa.
Naam.
Na mara mingi inakuwa, unajua dalili za kansa zinakuja zikifanana na dalili za magonjwa mengine. Tuseme for example, ukisema kama ni hiyo cancer of the lungs ama throat, nyingi inakuja kama ni hiyo kukohoa, saa zingine unapata hata shida za kupumua. Na mara mingi vile watu wamezoea, ukikohoa unafikiria sana sana, hata aufikiria hata mambo ya ugonjwa ya TB, unafikiria tu ni kifua ya kawaida. Kwa hivyo watu wengi wanaenda huko, wanaenda kutumia madawa. Na ukienda hospitalini pia unapata hapo, wakienda wakikuangalia, wanakuuliza historia tu, umekohoa siku ngapi? Umetumia dawa gani? Umetumia dawa fulani. Hapo wanakuandikia tena, wanakuandikia dawa bila kuchunguza zaidi ni kwa nini unaendelea kukohoa. Na ndio maana tunasemanga ukienda kwa daktari, ukienda huko wapatie historia yako. Na pia wananchi wakielewa dalili za mapema ugonjwa wa saratani, utaenda pale na useme, daktari, nimekuwa na hii shida kwa miezi 2, miezi 3 na nimekuwa nikimeza madawa, mbona hii kifua haiponi? Inaweza kuwa ni saratani. Nilisikia hii pia inaweza kuwa dalili ya ugonjwa wa saratani ama dalili ya ugonjwa wa kifua kikuu.
Tuna nguvu ya kuuliza kweli hii ni saratani?
Kifua kikuu ni kweli, ndio wakati tunasema tufanye nini, awareness, empowerment, ama wakati tunasema tu engage our president amesema health care, health promoters wanatakiwa pia kuelezewa hiyo maneno, ili wakati wanaenda huko wanaambia mtu ukienda hivi ukiwa unakohoa ama hata wakati unasumbuliwa na tumbo kwa muda mrefu, ukifika pale hospitalini muulize mwenye anayekupa, mkuguzi mwenye anakupa matibabu, muulize hii tumbo imekuwa ikinisumbua kwa muda, na nikifura tumbo nikipata constipation, si kusema ati nimekula vyakula mingi na maji bado nakunywa.
Naam. Health promoters, CHPs.
Inaweza kuwa kama mwanaume useme siwezi, kama ni mwanamke atasema pengine ako na mimba ama ni pengine ni mwezi ile ya kawaida ile ya nini ya hedhi hiyo ya kawaida inakuja.
Hedhi zile.
Lakini sasa ikiwa nini kawaida, uulize, inaweza kuwa ni kuna kitu huku ndani, inaweza kuwa kama ni cancer of the colon ama inaweza kuwa ni peptic ulcers ama ni kitu fulani. So tukielimisha wananchi tujue kusikiza na kuelewa sauti ya mwili wetu, ili tutaweza kujua ni nini inayotusumbua, na sisi wenyewe tunaweza kuelekeza madaktari ili daktari akupatie referral, akwambie na hapo kweli, wacha nikutume uende ukafanyiwe uchunguzi zaidi. Atakupatia referral uende ukafanyiwe kama ni testing ama hiyo tunaita screening mahali panapofaa. Lakini kama wewe una ujuzi wewe mwenyewe ukiwa mwananchi, utaendelea kupewa ile dawa tu. Hapa kichwa inakuuma, utaendelea kukunywa mara moja, ukunywa paracetamol bila kujua hiyo kichwa inaweza kuwa si kichwa iko peke yake. Kuna kitu ingine, inaweza kuwa ni ugonjwa wa saratani, inaweza kuwa pengine ni ugonjwa wa saratani ya tumbo, inaweza kuwa hata ni prostate, kwa sababu dalili zote zinakuja namna hiyo. Tusichukue kuumwa na kichwa kama kawaida.
Naam.
Ukiendelea kuumwa kwa muda mrefu na ukimeza hizo madawa pia zinaendelea kukudhuru mwili. Kama unatibu kitu chenye si hicho, mwili wako unaugua.
Nikiongezea hapo penye Emily amesema, naweza kusema hatua yenye serikali imechukua na Ministry of Health ni mzuri, kwa sababu sahii community health promoter wametumwa kwa ground, wanatembea kwa manyumba na kila mmoja ameasainiwa nyumba 100. Hizi nyumba 100 utakuwa unazitembelea. Anyway, hata mimi ni mmoja wao, mimi ni community health promoter na nimefurahia kwa sababu baada ya kupitia hii kansa nilikuwa nina volunteer. Nikisikia kuna mtu yuko na kansa naenda niongee naye, lakini sasa hii nimepata hii opportunity, naona ni programu nzuri kwa sababu tunatembea kwa manyumba, na wakati ule utampata mtu leo ako na hii shida, maybe ni kifua, umemshauri ameenda hospitalini, tena kesho urudi, mtaweza kushauriana, na pia tunatengeneza urafiki na watu, kwa sababu saa ile unaenda kwa nyumba ya mtu unaongea na yeye, anakuwa na ile mawazo ya kufungua roho yake, kukueleza vitu zenye anapitia, kwa sababu watu wengi pia Inafikia penye wanakataa dawa wakishaambiwa, oh, kansa utakufa, hautapona.
Naam.
Unaona, mtu anakataa kunywa dawa.
Kwa hivyo una imani na kuamini kwamba kansa sasa hivi sio cheti cha mauti?
Sio cheti cha mauti tukichukua hatua. Tukichukua hatua ya kwenda screening, ipatikane early stage, unaona, sio cheti cha mauti. Twende tuchukue hatua sisi wenyewe, twende hata mara moja kwa mwaka. Ikijulikana early stage utatibiwa na utapona, kwa sababu mi najivunia nimepona, na najivunia pia nilipatikana early stage, ndio maana nimepona. Okay, watu wanakufa, si kansa peke yake.
Naam, kweli.
Leo siwezi sema ati ukipatikana nayo stage 1 hautakufa, no.
Kwetu wanasema unaweza nyongwa na mate ukafa.
Yes, unaweza ukanyongwa na mate na ukafa. So kifo hatuwezi ongelelea, lakini tunaweza tukazuia tukifuatilia hizi mambo za twende tuongeleshe watu prevention, unaona, tuongeleshe watu waende hospitali waangaliwe kama bado ni mapema.
Unadhani UHC ndio suluhisho la matatizo ya afya tu yanayotukabili, hususan tukiangazia kama swala ambayo inakuja UHC inazalisha vikapu karibia vitatu vya fedha ama sheria tatu, kwamba kutakuwa na swala la sheria ya dijitali, rekodi zote za afya ziko kidijitali, inaweka kwamba kutakuwa na ile kikapu cha kuangalia magonjwa sugu kama vile saratani, kiharusi na magonjwa ya sukari na magonjwa mengineyo.
Hapo itasaidia, lakini kitu yenye nilisema kutoka 2018 wakati tulianzisha mambo ya UHC hapa Kenya, ile ilikuwa tunaita Agenda 4, nilisema UHC haiwezi kuwa sustainable bila kuelimisha watu, kwa sababu hata tukichanga hizo fedha na tukuwe na hicho kikabu na watu wenyewe hawaelewi jinsi ya kuepukana na hiyo magonjwa, ni kusema itafika wakati hata kile kikapu kitakuwa overstretched na kishindwe kubeba hiyo watu wote wenye wanapatwa na hiyo magonjwa yenye inahudumiwa na universal health coverage. Ndio maana nasema hapa Kenya ile universal health coverage yenye tunafuata yetu tunasema mostly ni kupeana insurance, kuhakikisha umepata NHIF insurance ili umejiandikisha. Lakini ile the World Health Organization, ile universal healthcare yao inasema watu waelimishwe, that is a awareness. Wanasema mambo ya prevention, kuzuia, watu wafundishwe kuzuia, na pia watu waelewe jinsi ya kugundua ugonjwa mapema, na pia wakati unagunduliwa uko na ugonjwa, usigunduliwe tu uko na ugonjwa uambiwe kweli umekuwa diagnosed at stage 1, lakini uachiliwe. Vipi umepatikana kweli uko na saratani stage 1? Hiyo haitoshi kama utaweza kupata matibabu. Ukikuwa na delayed, yani matibabu yachelewe ukipata, by the time upate pesa uende pale ushughulike, uuze ploti yako ama uuze kala kashamba ama ng'ombe, miezi ingine 3 hivi 4, hiyo ugonjwa pengine itakuwa imetoka kutoka kwa stage 1 imeenda mpaka stage 2 ama stage 3. Kwa hivyo hapo gharama hiyo matibabu itakuwa juu zaidi. Kwa hivyo kama ingekuwa kuna uwezekano hiyo universal UHC yenye tunasema wakati mtu amegunduliwa ako na ugonjwa, hata wakati watu wanatafuta fedha ya matibabu, matibabu yaanze hapo. Ndio maana universal health coverage ya World Health Organization inasema accessible treatment without suffering the financial need. Wanasema accessible quality treatment ikue mahali unaweza kuifikia, si ati wewe umepatikana uko na ugonjwa na pengine for example uwe uko na ugonjwa ya cervical cancer na umeenda hapo hata umeanza kupata matibabu, complications zianze usiku. Complications zikianza usiku, isemekane mahali utaweza kufikia hospitali mpaka kukuche, barabara yenyewe iwezi pitika ndio uweze kuifikia, na utoke kutoka sehemu moja, tuseme utoke kutoka Turkana ufike mahali kama Eldoret ama Nakuru ama ufike Machakos ndio uweze kupata matibabu.
Naam.
Kutoka hapo already mgonjwa atakuwa amepitia what we call psychological torture, psychological suffering.
Naam.
Kwa hivyo hata ile fedha yenye imewekwa pale haitaweza kumsaidia wakati huo, lakini tungekuwa na mahali pia vituo za matibabu ziwe karibu na wananchi, na hizo vituo pia zikuwe fully equipped na medical staff
Naam.
Nataka nikirudi nije niulize swala hilo, manake serikali imesema kwamba itaweka vituo karibia 8 katika yale maeneo ya zamani. Je, vitakuwa suluhisho? Tarudi kuja kuangazia swala hilo, lakini kwanza tupate pumziko fupi. Tukirudi tutakuja kuangazia masuala mbalimbali, vile vile tasikiza maoni yako kupitia kwa mwenzangu Becky.